Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa aminuhu ala wahyihi wa khiratuhu min khalqihi wa habibuhu sallallahu ta'ala wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wastasanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ikhwata al-akarim, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo katika kipindi chetu tutakuwa tunaingia tafsiri ya Mu'awwidhatayn. Baada ya kueleza tafsiri ya Surat al-Ikhlas au Surat Samad, tunakuja katika tafsiri ya Mu'awwidhatayn, yani Surat al-Falaq wa Surat an-Nas. Na hizi sura mbili zimeteremka pamoja, na zimeteremka hii sura kulingana na mengi anayoyapitia mwanadamu asiyokuwa na uwezo nayo, matatizo na shari ambazo zinamkabili. Al-akhtaru allati tuwajihu al-bashar tanqasimu ila qismain, hatari ambazo zinamkabili mwanadamu katika maisha yake ziko mara mbili: khatarun kharij al-insan wa khatarun dakhil al-insan. Kuna hatari inayomkabili mwanadamu iko nje ya mwili wake, na nyingine ni hatari ambayo iko ndani ya mwili wake. Hizi ndio aina ya hatari mbili ambazo zinamkabili mwanadamu. Wa kullu hadhihi al-akhtaru min khalqihi subhanahu jalla wa ala wala takhfa alayhi, na hatari hizi zote aina hizi mbili zinatokana na viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe ambaye shari yake inafichika kwake. Allah anamjua kila kiumbe na anamjua alivyo, kwa sababu ndiye aliyemuumba. Anzala Allahu hataini suratain hisnan hasinan min jamii al-akhtar al-kharijiyya wad-dakhiliyya. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake libani al-bashar, kwa viumbe hawa waliowaumba wako katika ardhi, ameteremsha hizi sura mbili ziwe ni ngome madhubuti, mwanadamu akimbilie kujificha katika ngome hizo kutokana na shari ya nje na shari za ndani. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia as-surata al-ula, sura ya kwanza ambayo ni Surat al-Falaq, himayatan wa hasanatan min al-akhtar al-kharijiyya, ni kumhami mwanadamu na kumkinga, kumhifadhi na kutokana na shari au hatari za nje. Washtamalat hadhihi al-akhtar al-kharijiyya, na shari zote hizi za nje zimekusanya jamia al-akhtar, hatari zote ambazo kwamba zamkabili mwanadamu, an nafsi al-insan wa an kiyani al-insan au hata an idarati al-insan. Shari hizi au hatari hizi za nje ambazo Mwenyezi Mungu ameteremsha Surat al-Falaq ili ajihami mwanadamu na ajifiche kutokana na hizi hatari za nje, zinahusiana, yani hatari zenyewe ziko katika nafsi ya mtu, katika mwili wake na hata katika maamuzi yake. Kwa hivyo amezungukwa mwanadamu yeye mzima, nafsul insan, kiyanul insan, idaratul insan, mawazo yake, yani maamuzi ambayo anataka kuchukua, mambo mengi.
Allah subhanahu wa ta'ala asema qul a'udhu birabbil falaq. Hapa ametaja aina ya shari ambazo huwa zinamkabili mwanadamu. Walqalaqu huwa ismun likulli man khalaq likulli man falaq wanshaq. Falaq ni kila kiumbe, falaq wanshaq, kilichotokezea, yani kilikuwa hakipo na ghafla kikachomoza, basi hiki kiumbe kinaitwa falaq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faliqul isbah wa ja'ala al-layla sakanan. Faliqul isbah, Allah ndiye anauchomoza, anayetuletea alfajiri, anayechomoza mwangaza wa alfajiri. Kwa hivyo hapa ni kwamba usiku huwa ni giza, mara unashtukizia kumepambazuka na unaona kumeng'aa, kumekuwa kweupe badala ya giza. Na vile ambavyo usiku huja ukaufunika ulimwengu ikawa giza, fa idha jaa sabahu infalaq, na ukifika masaa ya asubuhi infalaqa dhalika dhalam, huondoka lile giza, wandathar wandahar, lile giza linatoweka kabisa, hakuna tena giza. Infalaqa sabah, huchomoza mwangaza na ukaona kumekuwa kweupe. Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha. Sasa hali hii ni kama kukufundisha wewe upate ibra mwanadamu. Kadhalika al-akhtar mahma dlahammat waswaddat fa idha jaa bifadli llahi wa nuri llah inhallat kaan lam takun. Yani vile ambavyo usiku ni giza, ulikuwa huoni mpaka pengine kuwe na mwangaza, kisha baadaye unaona kumepambazuka, kumekuwa kweupe, waona kila mahali. Ni ishara inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba katika ulimwengu wako na ndani ya maisha yako usibabaishwe na chochote. Kullama dlahammat alkhutub waswaddat, hata matatizo yawe mazito namna gani, umezongwa na mambo makubwa. Dhaqat al-ardu bima rahabat, unaiona dunia imekuwa ndogo kabisa. Kuwa na bishara, uwezo wa Allah unapofika, yani fadhila za Mwenyezi Mungu na nuru yake Allah ina uwezo ya kuondoa kile kiza na kinaondoka. Kwa hiyo matatizo yataondoka tu. Dhaqat kullama falamma istahkamat furijat, shida zinashikana kweli kweli, unatoka kwenye tabu hii unakuja hii, matatizo haya yanakuja mengine, lakini baadaye unapoona kumefunga kiza kabisa, yamezidi yale matatizo, furijat, baadaye inakuja faraja. Ndio mfano wa falaq. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna linalomshinda, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo ni maana giza hata likawa totoro kabisa, lazima annaharu sayujalli wa yadhhabu bihi, utakuja tu mchana uondoe giza, uondoe usiku, uende mbali kabisa, ibaki nur na mwangaza. Ni maana dhiki yako itaondoka, ubaki na furaha, shida ulionayo itamalizika, ubaki na utulivu wa nafsi yako. Hii sura Surat al-Falaq, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kama tulivyosema ni ngome. Mwanadamu anajilinda kutokana na hatari zote, hasa al-akhtaru allati hiya kharij al-insan, hatari ambazo ziko nje ya mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja arba'ata anwa min al-akhtar, ametaja hatari aina nne zinazomkabili mwanadamu katika hii sura. Al-khataru al-awwal khataru infilaq wama ba'daha, Ni hatari ya kila kinachotokeza, hakikuwepo na ghafla kimejitokeza, na vingine ambavyo huwa hivyo. Thaniyan, khataru lkhalq, shari ya pili katika hii sura Mwenyezi Mungu aliyoitaja inamkabili mwanadamu ni hatari ya viumbe, shari ambayo viumbe wako nayo. Ya tatu, alghasiq idha waqab, ni giza linapotanda au linapoingia giza. Alafu hatari nyingine ya nne, khataru annafathat fi luqad, hatari ya sahara, wachawi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaongezea hatari nyingine ya tano, alhasadu walhusadu walain walainuna walainun, yani shari ya hasidi anapohusudu na mwenye kijicho, mwenye uwivu ambao kupita kile kiwango, hutamani kwamba neema ulionayo iondoke au zuri ulionalo uharibikiwe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Falaq ametaja aina ya akhtar ambazo zinamkabili mwanadamu na kukutana nazo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba amekufundisha ujilinde na Mola wa huu ulimwengu, Rabbil Falaq, min sharri ma khalaq, kutokana na kila alichokiumba. Wallahu khaliqu kulli shay, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba kila unachokiona kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa miongoni min sharri ma khalaq, shari alivyoviumba, yadkhulu fihi al-insan, anaingia mwanadamu ndani yake, kwa sababu katika viumbe walivyoumbwa na Allah moja mwanadamu. Kisha vile vile inaingia shari ya ghasiq, usiku, al-ghasiq al-layl, shari ya usiku katika alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema al-ghasiq al-qamar, maana ya ghasiq kwa tafsiri nyingine hufasirika kwamba ni mwezi, al-ghasiq al-qamar. Na vile vile tadkhulu fihi shayatin, katika shari ma khalaq, shari ya viumbe alivyoviumba. Vile vile ghasiq yani imefasirika ni usiku. Na vile vile katika maana ya ghasiq ulama wanasema tadkhulu fihi shayatin, wanaingia mashetani katika tafsiri hiyo makusudio almurad bilghasiq, kwa sababu shayatin ni viumbe hawaonekani, na ikiwa ghasiq ni usiku, usiku ni giza, kwa hivyo na shayatin hawaonekani, kama vile kwenye giza huwezi ona. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, majini shayatin wanatuona sisi ambapo sisi ni vigumu kuwaona wao. Alafu yadkhulu almikrobat waljarathim, katika ghasik pia vile vile hufasiriwa virusi vile ambavyo vinabeba maradhi mbalimbali. Wayadkhulu alainu walhasad, katika ghasik kuingia pia kijicho, yani na hasadi ndani, kwa sababu hasad ni kitu ambacho ukioni, kama vile virusi havionekani, na hasad ni vile vile wewe unahisi yale madhara yake, lakini huwezi ona. Kisha katika shari ma khalaq ni shari ya annafathat. Annafathat, nafathat ni sighatul mubalagha, na maana yake annafthu, annafthu ni kupuliza, kuvivia. Na annafthi mara nyingi ni mtu anapuliza au anavivia ikiwa kuchanganyikana na mate, annafthu birriq. Annafathatu fil uqad ni maana yake almuradu annufusu alkhabitha, watu wenye roho chafu. Mwenyezi Mungu anatutaka tujilinde kwake Mola wa huu ulimwengu, kutokana na shari ya kila viumbe wenye roho chafu. Na miongoni mwa viumbe walio na roho chafu nufusu as-sahara, ni nafsi za wale wachawi. Mchawi yoyote roho yake huwa ni chafu, na ndio sababu hukaa akafikiria na akapanga namna gani anaweza kukuharibia au kuona kwamba umevurugikiwa mambo yako. Alafu vile vile kuna shari alhasid idha hasad. Katika akhtar alkharijia ni shari ya hasidi anapohusudu. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja hasadi tu. Hasad sio shari yenyewe, bali shari kubwa idha hasad, yule mwenye hasadi akachukua hatua ya kukuhusudu, maana yake kwamba akuharibie ulichonacho kikuponyoke, afanye anavyoweza uzima ulionao uondoke, kila ulichonacho kizuri uharibikiwe. Huyu sasa hapa ndio amefikia kwenye shari. Bali la yakhlu al-insanu min al-hasad, hakuna mwanadamu hukosa anakuwa hana hasadi. Mwanadamu yoyote maumbile ana hasad, lakini sasa kuna yule ambaye hasadi yake inapita kiwango mpaka inakuja uadui. Sasa idha hasad, anaamua kufanyia uhasidi kweli kweli. Walhasadu awwalu ma'siyatin tu'tabaru awwalu ma'siyatin usiya Allah biha, inachukuliwa kwamba ndio dhambi ambalo la kwanza aliasiwa nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma'siyatin fi as-samaa alhasad wa huwa awwalu ma'siyatin fi al-ard, dhambi la kwanza lilitendeka mbinguni ni hasad, pale alipomhusudu Iblis Sayyidina Adam, baba yetu Adam, akamwambia araaita alladhi karamta alai, yani aliona uchungu kwamba kwa nini amepata hadhi Adam, ameonekana ana daraja mpaka malaika wanamsujudia, akamhusudu Adam. Na katika ardhi ibnai Adam, Qabil na Habil, Qabil alimhusudu ndugu yake Habil, na mpaka ile hasadi ikaenda ikamtafuna Qabil mpaka akamalizika kabisa, akaamua hata kumuua ndugu yake. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Kwa hivyo hii ni shari kubwa sana katika shari al-akhtaru al-kharijia ambazo humkabili mwanadamu. Ama akhtaru ad-dakhiliya, hatari ambazo ni za ndani, fahiya al-akhtaru min hadhihi kulliha, hizi ndio hatari zaidi kuliko hizi zote tulizozieleza. Yani akhtaru al-kharijia ni hatari na ni shari kubwa, lakini akhtaru dakhiliya hiya al-akhtaru min hadhihi kulliha, ndio hatari zaidi kuliko zile zingine. Akhtaru min ghasiqin idha waqab, wa akhtaru min sharri ma khalaq, wa akhtaru min an-nafathat fi al-uqad, wa akhtaru min hasidin idha hasad. Kwa hivyo akhtaru dakhiliya ni mbaya sana kuliko hata shari ya usiku ilivyo, kuliko shari hatari ya wachawi, kuliko hatari ya hasid. Na akhtaru al-kharijia, akhtaru dakhiliya ni zipi? An-nafsu al-bashariya wa waswasatuha. Miongoni mwa shari au hatari za ndani mwanadamu hukutana nazo, kwanza shari kubwa ni nafsi yake. Kila nafsi ya mwanadamu ni shari na ule wasiwasi wake, nafsi na wasiwasi wake, kama tulivyoambiwa an-nafsu a'da al-insan, ni adui mbaya katika maadui wa mwanadamu. Washaitanu idha istahkama min an-nafsi waswasa laha, na shaitani akishaitawala nafsi ya mtu, basi kazi anayofanya waswasa laha, humtia waswasi yule mtu, akampeleka anapotaka, yani yatahakam ala al-insan. Akishamtia waswasi anakuwa hajielewi tena, anakwenda na fikra za shaitani. Na ndiyo hatari zote ambazo ziko nje ya mwili wa mwanadamu zina nafuu kuliko hatari ambazo ziko ndani ya nafsi yake. Na ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala akakutaka wewe mja wake an tastaidha biwahid al-ahad, ujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa biasmaihi alhusna, ujilinde na majina yake matukufu. Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia qul a'udhu birabbil falaq. Naam, tukomee hapa na tutakaporudi katika kipindi kingine, sehemu ya pili ya tafsiri ya hizi mu'awwidhatayn, tutaingia katika tafsiri yenyewe kuhusu aya ambazo zipo, na hii sura ya kwanza ina aya 5, Surat al-Falaq. Allahumma ij'al hadha al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba hammina wa jalaa huznina wa shifaa amradina wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.